Ili Mungu kwa uwezo wake atusaidie jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana mwema, umetulinda ukatuongoza, umetupatia siku nzima, tumefanya kazi na tumekuja jioni bado kutafuta uso wako, ya kwamba Kristo tuonekanie. Hebu tutie nguvu tunapoanza fundisho hili jioni ya leo. Neema yako izidi kututosha, Roho wako azidi kutuongoza katika yote, na kupitia yote Kristo zidi kuzungumza nasi kupitia Roho wako. Baba, mimi naye nena na kuhitaji zaidi ya watu walio hapa, nitumie tu jinsi ninavyopendeza, jinsi ulivyoshika kinywa cha nabii Yeremia ukatia maneno yako. Naomba jioni ya leo tia maneno katika kinywa changu, nisije nikanena neno moja liweze kupoteza watu, lakini ninene neno ambalo litatoka lijenge watu na nikiwaandaa kwa ujio wako mara ya pili. Mapenzi yako tulize tunapoanza hadi tamati, ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tuliona kanisa limepatiwa seven pillars, na ndio tulisoma Proverbs chapter 9 verses ambayo inasema hekima, Kristo amejenga nyumba kanisa, amechonga nguzo saba, the seven pillars of our faith. Tumekuwa tukiangalia pillar number 1, number 2 na number 3. Leo tunaangalia pillar number 4. Number 4 pillar ambayo ilipatianwa. Sasa nataka usikie kitu kimoja hapa. Kanisa lilipopatiwa jina mwaka wa 18, kanisa la Waadventista, nataka uelewe ukue wa kuongoza kanisa la Mungu. Ndio naona akamwambia chagua kikundi cha watu 100, watu 10, wakuwe na kiongozi, watu 1,000, wewe Musa ukuwe General Conference. Huo utaratibu Mungu ndiye aliweka. Ndio unaona kanisa mwaka wa 1864 ndio tunapata organization ya kanisa la Waadventista, organization. Tuko pamoja? Ikafanyika, kukakuwa na structure ya kutoka General Conference mpaka local church ambayo Mungu aliongoza kwa utaratibu wake na ikapatiana mwaka wa 1864. Lakini nyuma yake mwaka moja nyuma, maana kanisa liliendelea kukua, liliendelea kupatiwa misingi ya kulijenga, ndio ilipofika mwaka wa 1863 kanisa la Waadventista likapatiwa pillar ya nne. Pillar ya ngapi? Najua niliwaambia tukisoma Life Sketches 196 paragraph 1 na wewe tunasema we have nothing to fear for the future lest we forget how the Lord has led this church. So imekuwa Mungu akipatiana transition tofauti tofauti, utaratibu wake wa kuliongoza kanisa. Tunaona ilipofika mwaka wa 1863 pillar ya pili ikapatiana. Maana tuliangalia kutoka 1788 Mungu amekuwa akichukua miaka 46 kusimamisha kanisa lake. Tuko pamoja? Miaka 40 na ngapi? Hebu angalia, Mungu anachukua 46 years. 46 years kusimamisha kanisa. Musa alipopanda mlimani alichukua siku 6 kwenda na siku 40 mlimani. Hiyo ni siku ngapi? 46. Na kwa Mungu siku moja ni kama mwaka mmoja. Ndio maana Musa akachukua miaka 46 Mungu aanzishe kanisa linaitwa the Israeli Nation. Tuko pamoja? Ndio Yesu alipokuja kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 2 anzia mstari wa 19, John chapter 2 verse number 19 to 21. Soma kwa haraka.
Inasema 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Sawa. Uko Yohana 2, uko moja, enda mbili.
Samahani, nilikuwa tatu, nilikuwa tatu.
Toka moja. Haya, soma sasa.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akawaambia Wayahudi hivi, livunjeni hekalu hili na kwa siku 3
"Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha."
nitafanya nini?
Nitalisimamisha.
Nitalisimamisha. Maliza, endelea mstari wa 20.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 40
Eh. Yesu anasema vunjeni hekalu hili kwa siku 3 na mimi nitafanya nini? Nitalisimamisha. Wayahudi wakamwambia kusimamisha kwa ile dhehebu unaona hapa Jerusalem ilichukua miaka 40 na ngapi?
na sita.
Lakini sikia mstari wa 21, Yesu anasema
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake,
Yesu alinena habari za hekalu la mwili wa nini?
Mwili wake.
Maana ukiangalia kwa kawaida mwili wa mwanadamu uko na 20 what? 23 X what? Chromosomes. Tuko pamoja?
Na 23 Y what? Chromosomes. Ukihesabu 23 na 23 na kupatia 46. Kumbe Yesu anasema kanisa la Mungu lilichukua miaka 46 kufanya nini? Kusimamisha. Ndio ili kanisa la Waadventista liendelee, watendakazi ambao wakiingia katika shamba wafanye kazi, Mungu alianzia kutoka 1798 akachukua miaka 46 plus 46 inakupatia mwaka wa 1844. Hapo ndio tunapata another movement ikiingia. Tuko pamoja? Sasa hii movement inapoingia imekuwa ikipatiwa pillar za kuisustain ili kanisa hili liweze kuendelea na kuwa taa katika dunia mzima. Unaona, tumeona pillar ya kwanza yenye tuliangalia ilianzia 1844, Sanctuary Message. Pillar namba 2 ikaingia ambayo tuliangalia inaitwa ni ujumbe wa Sabato 1846. Tuko pamoja? Lakini sasa kuna ujumbe unaingia ambao kanisa lazima lipatiwe mwaka wa 1863, maana kanisa hili linaendelea kukua na the more linaendelea kukua, Mungu analipatia nuru ili hiyo nuru iendelee kumulika duniani. Ilipofika mwaka wa 1863 vyenye alipopatia Adamu katika bustani ya Edeni ujumbe wa afya, ujumbe wa nini? Akapatiana kwa kanisa. Unajua Adamu alipewa ujumbe wa afya, si ndio? Na alipopatiwa ujumbe wa afya, sikia vile ujumbe wa afya ulikuwa. Maana Genesis chapter 1 and chapter 2, katika ujumbe wa afya Mungu ameweka mambo manane katika afya. Inaitwa eight laws of what? Health. Eight laws of health. Na law number one yenye Adam alipatiwa inaitwa nutrition. Inaitwa nini? Nutrition. Maana katika afya kuna sheria nane za afya. Lakini kwanza, hebu sikia Genesis chapter 1, sikia sheria ya kwanza. Genesis chapter 1 verses number 29. Soma.
Inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Hii nime Mungu amesema nimewapa kila mtu utoao mbegu kuwa.
ulio juu ya uso wa nchi yote, pia
Ngoja, Mungu alipatiana kila mche utoao nini?
mbegu.
Mbegu, si ndio? Mche kama gani mnajua? Eh? Kuna maharagwe, kuna maharagwe ziko type mingi, ya yellow, ya brown, si ziko mingi. Haya, kuna gani ingine? Kamande, kuna ndengu, si ndio? Sasa nasikia hiyo kila mche kitu unachopanda kinatoa mbegu, Mungu akapatiana ikiwa chakula. Haya, sikia point namba 2.
Ina kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Hii Mungu akasema kama utakula matunda, ukule matunda yaliyo na nini? Halo. Leo unakula matunda ya nani? Mungu akasema kama haina mbegu usifanye nini?
Ukule.
Lakini leo tutakula mbegu haina nini? Inaitwa sheria ya afya. Ya kwanza ni nutrition, ulaji. Nataka nigusie kitu kidogo kuhusu, maana ukiangalia mwaka wa 1863 kanisa likapatiwa ujumbe wa afya, a healthful lifestyle ya watu wa Mungu. Wakafanya nini? Wakapatiwa. Ndio unaona tunaposoma leo na mimi kitabu kinaitwa CME 5.3 inasema the history of the Advent movement, historia ya Waadventista ambacho hiyo kikundi kilipoanza has been characterized by a dual ministry. Waadventista wako na ministry mara mbili. Tuko pamoja? Mara ngapi? Mara ya kwanza sikia, health and what? Temperance, afya na kiasi. What has always been a part of the world evangelism. Tuko pamoja? Ujumbe wa afya ulikuwa ni ujumbe upelekwa duniani, na ninaona ya kwamba ni ujumbe ambao unafaa kuchangia sana katika injili yetu huko ile tunapohubiria dunia. Utahubiriaje Muislamu ambaye haamini Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini unapojua ujumbe wake ukutibu, kwa kweli ataamini Mungu wa nani? Mungu wako. Inasema hivi, many important reforms in health living are recognized as being closely interwoven with the Advent gospel message, pointing the way to the full observance of God's law as included the recognition of the laws of what? Health. Kanisa la Mungu hata kama tutahubiri, lazima tujue ujumbe wa nini? Afya.
4 inaitwa Health Message mwaka wa 1863. Lakini swali ni je, kwa nini Health Message? Mbona ujumbe wa afya? Na kuzidi point kidogo kidogo, maana tumalize zote hivi. Hiyo ingine baadaye tutakuja kuzisoma in details. Are you together? Swali ni je, why Health Message? Maana Health Message ni ujumbe umepatiana ndani ya kanisa la Mungu, na huu ujumbe Mungu anatamani vile unakuwa katika kiroho ukue pia katika kiafya. Tuko pamoja? Waraka wa tatu wa Yohana, 3 John 1 verse number 2. 3 John 1 verse number 2 inasemaje? Maana ni chapter moja tu. Tunasemaga 3 John verse 2. Soma.
Inasema, mpenzi, naomba
Mungu anaambia watu wa Mungu, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote.
ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako
Maliza. Kwa hiyo Mungu anasema anatamani tukue na afya yaani kwa mujibu wa Mungu anatamani mtu yote akuwe mgonjwa.
yetu
Halo. Sasa sikia. Sasa kama Mungu anatamani tuwe na afya, anamalizia andiko akisema aje? Kama vile
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Vile unafanikiwa katika kiroho, ufanikiwe pia katika nini?
Kiafya.
Tunaona katika Waadventista historia yao iko na dual application, dual ministry. Ya kwanza health and what? Temperance. Tuko pamoja? Vitu ngapi?
Mbili.
Vitu mbili. Are we together? Sasa sikia. Kwa nini ujumbe wa afya? Wakorintho wa kwanza 2:3 mstari wa 16 na 17. Soma.
Inasema
Wakorintho ni wa kwanza 3:16 na 10.
hamjui ya kuwa
Mungu anasema haujui wewe Mwadventista, kwa sababu haujui ya kuwa
ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
sisi miili yetu imekuwa hekalu la Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Maliza.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu huu mwili, maliza,
Mungu atamharibu mtu huyo huyo.
Mungu atamharibu mtu gani? So Mungu atamani tuharibu hekalu, si ndio? Lakini sasa sikia point inakuja next. Marko 7 anzia mstari wa 14. Soma. Marko 7.
Inasema 7:14.
7 anzia 13 tukiteremka sasa.
Huku mkilitambua neno la Mungu
Watu wa Mungu tunaambiwa huku tukilitambua neno la Mungu.
kwa mapokeo yenu mliyopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo.
Maliza. Endelea.
Akawaita makutano tena, akawaambia, sikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu
Sawa. Sasa sikia vile Mark anaambia watu wa Mungu. Tuko pamoja?
na
Hakuna kitu chochote kilicho nje ya mtu.
ambacho kikimwingia chaweza kutia unajisi.
Ngoja. Umesikia vile Mark amesema? Chochote unachoweka katika mwili wako hakiwezi kukutia nini?
Unajisi.
Unajisi. Tuko pamoja? Lakini sikia.
Bali vile vimtokavyo
Bali chenye kitatoka huyo mtu ndani yake
ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
ndiyo itakayomtia unajisi. Tuko pamoja? Sasa Mungu anasema chenye kinamwingia mtu akimtii nini?
Unajisi.
Lakini chenye kinatoka ndani ya mtu ndio kinamtia nini? Halo. Unajua ninapokula chakula chochote nitakula kikiingia ndani yangu hakinitii nini? Unajisi. Lakini chenye kitatoka ndani yangu ndio kinanitia nini? Halo. Input. Hebu angalia hapa vile Mark anasema. Input does not defile us. Tuko pamoja? Lakini output yenye inatoka ndani ya mtu inafanya nini? Inamdefile. Are we together? Sasa anasema hivi, chochote kinachomwingia mtu alimtii nini? Unajisi, lakini chenye kinamtoka ndio kinamtia nini? Swali, endelea hiyo andiko bali niachie nini inamtia mtu unajisi sasa sikia. Soma tu.
Inaendelea kusema, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Na afanye nini? Endelea.
Na hata alipoingia chumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
Endelea kwenda ngoja. Sawa. Sasa alinena kwa mfano, wanafunzi wakamwendea wakamuuliza, wakamwendea kando sasa, badala ya kwenda kwa mkutano, wakamwendea wakauliza Yesu, huu mfano unamaanisha nini? Hata Yesu akauliza wanafunzi, hata nyinyi mwenyewe hamuelewi nini namaanisha na mmekuwa na mimi? Soma andiko.
Akawaambia, hii hata ninyi hamna akili?
Ngoja. Yesu Aliexpect wanafunzi chenye amenena wakuwe na nini? Na akili. Wamwelewe chenye Yesu amefanya nini?
Amesema.
Akauliza, hivi hata nyinyi wenyewe hamuna akili?
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu
Sikia venye Yesu anarudia tena, hamfahamu ya kuwa kila kitu kilicho nje ya mtu
kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi?
Kikimwingia hakiwezi kikamtia nini?
Unajisi.
Lakini
kwa sababu hakiingii moyoni.
Unajua unapokula nyama haikutii nini?
Unajisi.
Lakini matokeo, madhara yenye itatoka kwa mwili inakutia nini?
Unajisi.
Unajua magonjwa ndio Yesu anazungumzia. Sio kama unanifuata, unasikia ujumbe wa afya unasema chenye unakula hakitakutia unajisi. Utaona saa hizi madhara yake, lakini ikianza kukutoka ndio utajua kinakutia nini. Halo. Unajua wengine tumehubiriwa kwa muda ujumbe wa afya ikakuwa ni balaa, lakini sasa Yesu anafundisha anasema hivi. Sikia sasa madhara yenye kitaka kuingia itakuwa ni nini? Sikia.
Inaendelea kusema Kikimwingia hakiwezi kutia unajisi
Sawa. Sawa.
kwa sababu hakiingii moyoni ila tumboni tu.
Kwa maana kisha moyoni ila tumboni Haya, maliza.
tu. Kisha chatoka kwenda chooni.
Maliza.
Kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivyo, Yesu alivitakasa vyakula vyao. Tuendelee na andiko hilo.
Inasema akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiao unajisi.
Sasa Yesu akasema, kinachomtoka mtu ndio kinamtia nini?
Unajisi.
Yesu anaonyesha the consequences ya kukula vibaya. Maana unapokula hautaona madhara. Unajua hata mtu ambaye anakaa tu akikula bila kufanya mazoezi, anaendelea kunenepa.
Naam.
Anaona madhara. Eh? Lakini wakati sasa magonjwa inaanza kuja, mwili inaanza kunenepa, ndio inaanza kuona, oh, ndio anajua kumbe ni chenye alikuwa anafanya nini?
Nakula.
Ndio nasikia Biblia inasema chenye kinakuingia hakikutii nini? Lakini kitakapoanza kutoka ndio kinakutia nini? Ndio kanisa likapatiwa ujumbe wa afya. Tunapokula tukule vizuri, kwa sababu chenye kitatutoka magonjwa itakuja baadaye. Ndio Yesu anasema ya kwamba unapokula kula kwa utaratibu wa nani? Na sio magonjwa tu, nini kile itatoka? Haya, soma.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Sasa sikia, unapoweka chakula unakula vibaya kinakuingia, kwa maana ndani ya mioyo ya watu
hutoka mawazo mabaya.
Ngoja, kumbe Yesu alijua ukikula vibaya utakuwa na mawazo nini?
Mabaya.
Halo. Unajua leo watu wanashindwa, mtu anasema nimeshindwa kabisa kuacha kutukanana. Angalia unajua. Nimeshindwa kuacha uzinifu. Angalia nini? Maana Yesu anasema kitakacho kutoka, maana anasema mawazo mabaya, ya pili Uasherati unakuja, hiyo ni matokeo yenye tunatia ndani ya mwili.
Uasherati.
Ndio Yesu anasema tuangalie sana jinsi tunavyokula, kwa sababu tunapokula vibaya tutaenda kinyume na masuala ya nani? By the way, kukula vizuri hakutuokoi, lakini unaweza kula vibaya utoke katika imani.
Imani.
Tuko umeelewa vile Yesu anamaanisha. Unasikia end message ya kwanza, Yesu anaonyesha madhara yake ambayo ni magonjwa, si ndio? Ya pili, hauwezi ukashinda dhambi ukiwa unakula vibaya, maana utakuwa unatumikia mwili badala ya kutumikia nini? Roho. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Naam.
Haya, sikia sasa. Ndio Yesu anasema what enters a man does not defile him, but what comes out of a man defiles.
Him.
Akaonyesha madhara ya kile kinachotuingia kama gani? Unajua wana wa Israeli walipopatiwa wakati wa Nuhu, si nyama ilihalalishwa ikuliwe, maana kuna five diets in the Bible. Diet ya kwanza ilipatiana na Mungu in Genesis 1:29, si ndio? Diet ya pili iko Genesis 3:18, akasema uyameenda akasema michongoma na miiba itakuzalia, lakini utakula mboga za konde. Unajua Wakisii na Waluhya wanajua sana mboga mingi, si ndio? Lakini shida kupika hiyo mboga ndiyo balaa. Kupika hiyo mboga ndio nini? Kupika hiyo mboga ndio nini? Siku moja Elijah ama ni Elisha? Elisha akatuma mama akamwambia, enda kichakani kama vile Wakisii wanaendaka kichakani, uchukue mboga mwitu, ukichukua ukuje utupikie, tukitoka mahali tumetoka tukuje tufanye nini? Tukule. Lakini Elisha walipokaribia wakapata chakula vyenye kimepikwa, walipiga nduru wakasema, mauti iko ndani ya nini?
Sufuria.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa 44. Soma hilo andiko kwanza. Ndio uelewe chakula leo kifo tunakitoa wapi? Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40. Ya 44, moja yao soma.
Inasema
Mwitu, mboga ya kienyeji inaitwa mtango mwitu, si ndio? Alipoiona ayasikia,
Akayachuma matango mwitu,
akachuna hiyo mboga.
Hata nguo yake ikawa imejaa.
Sasa alichuna mboga. Unajua kwamba kuna wale wanaendanga na leso kwa shamba, wengine wanaenda na nguo leso. Sasa akakuja akiwa amewekelea mboga katika nini?
Nguo hii.
Unajua Mama John hujabeba leso leo, ningethibitisha. Akakuja akiwa ameweka mboga katika nini? Leso yake. Leso ilikuwa imefanya nini?
Imejaa.
Imejaa. Sasa alipokuja na ile mboga akatoanisha, alipotoanisha akaamua kuipika. Haya, sikia.
40. Basi wakawapakulia hao watu
Akapakulia watu mboga Maliza.
ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Ikawa wakati wameenda kula ile chakula, sikia,
wakapiga kelele wakisema, "Ee mauti imo sufuriani."
Walisema mauti Kumbe waliona mauti ilikuwa sufuria. Kwa nini walisema mboga ile ilikuwa na mauti? Na ni mboga nzuri ya kuliwa. Kwa nini waliona ilikuwa ni mauti? Upishi mbaya. Hiyo watu kwa pamoja. Unaona mama leo anachukua mboga anachemsha inakuwa yellow, anakaanga, anapatia nini?
Watu.
Sumu. Unaona Elisha akawaambia mwaga hiyo mboga, nenda tutafutie ingine ufanye nini? Lakini sasa tunakula mboga, tuna mboga nzuri Mungu ametupatia, lakini tunakula kinyume na mapenzi ya nani? Halo. Halo. Mboga hii tunatafuta kutoa si ni madini. Sasa ukiwa madini kwa mboga utakuwaje? Unaona mama anatoa mboga kwanza, anachemsha, anamwaga hiyo maji, alafu anachukua nyanya anaikaanga, alafu inakuwa kitunguu kwanza iko golden yellow, ni sumu unaweka kwa mwili. Biblia inasema mauti inapatikana katika nini?
Sufuria.
Tuna Mungu akapatiana utaratibu wa ulaji, kanisa likapatiwa health message ambayo dunia ijui, ambayo dunia ifanye nini? Ijui. Nafikiria kutakuwa na sabato ya afya baadaye itakuja kufundishwa jinsi ya kupika chakula, si ndio? Acha hivyo leo tunachukua kitunguu tunakaanga na mafuta. Sasa ile ni sumu unaweka kwa mwili, maana mafuta haifai kuungua. Halo, kuna utaratibu wa kupika chakula ili upate afya nzuri. Nafikiri Mama John baadaye atakuja kufundisha jinsi ya kupika. Are you together? Are you together? Maana tusije tukawa tunakula vibaya, mimi tunaendelea kuharibu. Sikuli nyama, sikuli maziwa, lakini chenye nakula kinyume na mapenzi ya nani? Yes, nakula the right meal, lakini nakula kinyume na mapenzi ya nani? Unaona health and what? Afya na kiasi ndio tunapima nayo. Unajua kiasi ni hakuna mtu yote atakuwa na subira watakatifu bila kuwa na nini? Na kiasi. Halo. Halo. Haya sasa angalia hapa. Nataka kumalizana na hii pillar, na ile pillar namba 5. Tuko pamoja? Haya sikia kwa wapi sasa kidogo. Unajua Mungu hana shida na watu kukula nyama. Tuko pamoja? Lakini ukule kwa utaratibu wa nani? Na ufuate masharti ya nani? Si Mungu ndiye alipatia watu wakule nyama. Eh? Ndio tunaposoma akaambia Nuhu, Genesis 9 verse number 3, akamwambia hivi, sikia kidogo ndio ujue ujumbe wa state of the land tulisoma. Tukaona Mungu akitoa pumzi yake mtu anakufa.
Nakufa.
Anakufa, si ndio? Swali nauliza, si kuna pumzi imewekwa katika mazile machuma ile vitu za kubeba oxygen hospitali? Mbona ukiwekewa ile pumzi huku umekufa huwezi amka? Na si ni pumzi imeondolewa, mbona ukiwekewa ile huwezi amka? Sasa sikia nini na imebeba uhai wa mwanadamu. Genesis 3 na soma.
9:3.
Hii 9 Genesis 9 verses number 3 soma.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Hii Maliza.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote.
Sawa.
Bali nyama pamoja na uhai,
Sikia Mungu akasema nyama pamoja na uhai,
yani damu yake, msile.
Kumbe uhai wa mwanadamu uko katika nini? Na damu. Ndio maana damu ikiganda. Damu ikifanya nini? Kiganda, wewe ni maiti. Tuko pamoja? Ndio maana Mungu akasema usikule damu Ambayo ni uhai, maana kitu inatengeneza mwanadamu hakuwe anaongea na kama mimi ni damu na pumzi ya uhai. Ni ngapi? Mbili. Sasa pumzi ikiondolewa, damu inafanya nini? Sasa ndio Mungu akaambia wana wa Israeli, usikule damu na usikule mafuta. Walawi 3 mstari wa 17. Leviticus 3 verses number 17. Sikia maandiko.
Inasema,
Itakuwa amri ya daima katika vizazi vyote,
neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa
ya kuwa hamtakula mafuta wala damu kabisa, maana damu imebeba nini?
kabisa. Why?
Uhai, si ndio? Sasa kizazi cha Nuhu kilikuwa kitoe damu aje kwa mafuta, damu aje kwa nyama, iweze kukula nyama, si ndio? Halo? Ndio unapoamua kutumia, maana kitu inafanya tusikule nyama ni kwa sababu ya madhara yake inakuja kutoka ndani yake. By the way, unapokula nyama inakaa kwa tumbo 72 hours, hiyo ni siku 3. Na kwa sababu huwezi kukaa siku 3 bila kukula chakula, hiyo nyama sasa inakuja ina delay digestion kwa mwili, ina form kitu inaitwa fermentation kwa mwili. Tuko pamoja? Sasa kitu inavurutwa katika small intestine, badala ivurute nutrients za kusaidia mwili, inachukua sumu kwa mwili. Unaona sasa watu wanaanza kutoka boils kwa mwili, kansa inakuwa kwa sababu ya madhara ya utumizi wa kitu Mungu hakuruhusu kuweza kufanya nini? Kutumia kusoma Counsels of 9:23-8, Mungu anasema ya kwamba meat was not the best food for our first parent, not the generation ya Nuhu. Kwa sababu gani? God knew the original design chenye alimuumbia mwanadamu, hiyo ndio ingemfaa kipindi cha mwili. Lakini leo tumekataa maagizo ya nani? Sasa sikia venye wangetoa damu katika nyama. Ezekiel 24. Ezekiel 24 verses number 3 kuruka verses number 10. Jinsi ya kupika nyama, haya sikia.
Inasema, ukawatungie mithali nyumba ya kuasi,
Ukatungie mithali nyumba ya Mungu ama nyumba ya kuasi?
Ya kuasi,
Ya kuasi, watungie mithali ukasemeaje?
ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, teleka sufuria,
Sasa Mungu aliambia hawa watu, chukua sufuria kubwa itereke, sasa usikie vizuri.
Liteleke,
Uweke mawe. Unajua sufuria zilikuwa zinawekwa kwa mawe, si ndio?
Naam.
Ulitereke hiyo sufuria, si ndio? Sasa ukitereka sufuria ufanyeje?
Ukatie maji ndani yake,
Hiyo sufuria eka maji ndani ya Haya, sikia.
ndani yake, Vikusanye vipande vyake ndani yake,
Mungu alikuwa anajua kama hao watu watakula nyama, kukusanya vipande ambazo Mungu ameruhusu tufanye nini? Kwa mnyama vitu ziliwe. Vitu zifanye nini?
Ziliwe.
Mungu hakuruhusu nyama yote iliwe. Halo? Mnyama mzima hakuruhusu afanye nini? Mungu akasema uchague vipande vizuri.
Vizuri.
Haya, sikia.
Kila kipande chema,
Kila kipande chema, ngoja.
paja,
Mungu alitaja vipande ambavyo vinafaa kuliwa. Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, matumbo na hizo uchafu zingine na kwako zika.
paja, bega, paja, bega,
Leo zinakuliwa kila kitu kwa mwili, hata pembe zinakuliwa na supu.
Masikio pia.
Mungu akasema vitu viwili vichukuliwe kwa ng'ombe, ya kwanza, ya pili, Hizo vitu zingine zika.
Paja, bega.
Hata ya watu wanakula mutura. Inaitwa ujumbe wa afya. Tuko pamoja. Sasa ukichagua hizo vitu vyote viwili ufanyeje?
Tia kuni nyingi.
Sasa uweke hiyo vipande kwa sufuria, si ndio? Halafu sasa ukishaziweka funikia, sasa chukua kuni, tia kuni nyingi.
Hiyo ni verse 10.
Hiyo ni verse 10. Tia kuni nyingi,
Inasema tia kuni nyingi, Chochee moto sana,
chochea. Sasa anza kuchochea moto, ile nyama ifanye nini?
Itokose nyama sana,
Nyama itokose sana, mifupa
fanyiza mchuzi mzito, mifupa iteketee.
Unapika nyama mpaka nyama na mfupa inafanya nini?
Inaachana.
Inaachana. Sasa hujamaliza kupika, hiyo ni step number 2. Sikia.
Kisha litie juu ya makaa yake.
Sasa chukua wire mesh, washa jiko ya makaa. Sasa chukua wire mesh, ekelea nyama katika nini? Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kupika nyama. Wacha leo unaenda unakaanga nyama, kwa macho ya Mungu hiyo nyama ni mbichi.
Na mafurahi.
Nyama furahi kwa Biblia
Natumbukiza.
ni nyama tumbukiza, nyama chemsha, hiyo ni mbichi. Hujapika nyama bado.
Sasa sikia Mungu anasema nyama iko na vitu tatu. Ya kwanza
Inasema ni kisha itie juu ya makaa yake tupu ipate moto, Na shaba yake iteketee.
nyama ipate moto. Kitu ya kwanza iko kwa nyama inaitwa nini?
Shaba.
Shaba ni bronze, si ndio? Bronze itoke kwa nyama. Ya pili,
Uchafu wake iyeyushwe.
Umeruka kitu moja, kutu yake.
Bado.
Eh. Nyama iko na uchafu, tuko pamoja?
Eh.
Maana hii inasababisha magonjwa katika miili ya wanadamu. Ya tatu,
Inasema na kutu yake iteketee.
Nyama iko na rust. Lakini Mungu anasema kwa kupika hivi na kupeka kwa makaa unajisumbua bure, maana hizi vitu tatu haziwezi kutoka kwa nyama.
Kwa nyama.
Malizia.
Inasema umejidhoofisha kwa taabu, lakini kutu yake nyingi haikutoka.
Hii uchafu huwezi ikatoka kwa nini?
Kwa nyama.
Ndio Yesu akasema chenye kinachokuingia hakikutii unajisi, lakini madhara yake utayaona baadaye. Maana leo watu wanalia, oh, kansa. Wacha niulize swali, mbona hamkupatwa na ugonjwa wa corona nyinyi watu unayoishi? Si mmezoea kukula bitter herbs na mamboga mamboga, wenye wamezoea kula junk food ndio wamepigwa sana. Maana hii ugonjwa ilikuwa maana a virus ina survive kwa mwili ambaye iko na mucus. Tuko pamoja? Mwili ambayo haiko alkaline, virus ina survive kwa wingi. Ndio unaona hata kama mtu ako na ugonjwa wa ukimwi akitaka sana virus, maana virus ina drill kwa kukula nini? Mucus kwa mwili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So, ndio unaona unapokula hiyo nyama ikiferment kwa mwili, ndio unaona bacteria zinaingia kwa mwili. Ndio unaona watu wanaanza kulia ulcers, wengine kwa sababu wametumia vitu hazifai, maziwa, yogurt ambayo iko fermented. Kitu yote imechacha Mungu akusudia iko katika mwili wa nini?
Mwili wako.
Mwili wako. Wakisii magura. Najua tulikuwa tunataka kujua hiyo maziwa inakuwanga aje, so tukachukua microscope. Unajua microscope inaangalia vitu ndani kuliko chenye unaweza ona na macho. Ukiangalia maziwa kwa ndani unaona worms. Worms, lakini huwezi ziona, wewe unakunywa tu kwa mwili unaendelea kufanya nini? Already unaharibu mwili, lining ya stomach. Unaua useful what? Bacteria kwa mwili. Are we together? Ndio sasa kuna kitu kuacha ni balaa. Habit is a disease. Sasa mtu anauliza ya kwamba sasa wewe unatufundisha kuna uhusiano gani kati ya wokovu na ulaji? Haya, sikia hapa. Nikiongea hivi, fungua Petro wa pili. Unajua unapokula chakula kimeingia kwa mdomo inakuwa broken down to what? Hii ni science. Inakuwa broken down to what? Glucose hiyo ni damu tayari. Si ndio inaingia kwa damu, hiyo glucose inaingia kwa damu. So food ninapoikula, food inakuwa broken down to blood. Maana hiyo glucose ina feed blood. Tuko pamoja? Sasa blood ina feed what? Brain. Hapa ndio the only channel of communication between heaven and the earth, ya heaven and human being ni brain. Tuko pamoja? Ukiharibu brain, we hapo itakuwa balaa. Tuko pamoja? Ndio unaona brain nayo inatoa nini? Mawazo, thoughts. Tuko pamoja? Unapokula chakula inakuwa broken down into glucose ambayo ina feed the brain, brain blood, blood ina feed the what? Brain, brain inatoa mawazo aidha mazuri ama nini? Depending na ulaji ambao umekula. Tuko pamoja? Then mawazo ikitoka ikiendelea sana, unajua thought zinapoendelea ina form nini? Action. Tuko pamoja? Si hii nishike hii choko niandike, si kuna mawazo imekuja kwa akili ikanionyesha lazima nichukue choko nifanye nini? That is action. Tuko pamoja? Action. Tuko pamoja? Ina form nini? Inaitwa au nikumbushe, action ina form nini? An habit. Tuko pamoja? Habit, unajua ikizoea kujirudia ina form nini? Character, si ndio? Character ina determine our what? Destiny. Tunaona chakula inacheza role kubwa katika maisha yetu. Maana Yesu anasema Marko chapter 7 verse number 14, anasema chenye kinakuingia hakikutii unajisi, lakini chenye kinatoka mawazo mabaya.
Hasira. Unajua Wakisii wanakuwa wana hasira mingi na Wameru, si ndio? Eh? Halo? Wameru na Wakisii tunakuwa tuna hasira mingi. Si ndio kweli hapa nimedanganya? Ndio unaona wahenga walisahau kuweka hayo, wakasema hasira ya mki. Unajua walisahau kuweka hayo, wakasema hasira ya Mkisii nini ingine? Halo. So unapoangalia mara nyingi unashindwa kujidhibiti wewe mwenyewe, angalia ulaji wako, maana mawazo yenye inatoka ni kwa sababu chenye umefanya nini? Umekula. Namalizia na afya na hii kitu. Sasa kuvutia sana hii pila, tutakuja kuiguza baadaye. Si tunakuanga na help Sabbath. Si mtapanga hiyo hata ili tuweze kusoma. Sasa sikia hii. Twende kitabu cha Second Peter chapter 1 verses number 4 to 8. Haya, soma.
Inasema, tena kwa hayo umetukirimia ahadi kubwa mno
Yesu ametukirimia ahadi kubwa mno. Alisema anaenda mbinguni na atafanya nini? Atarudi. Soma.
za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa inasema ili mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Safi. Maliza. Kumbe Kristo anatamani tukue na tabia ya uungu, inaitwa divine nature ambayo inafaa kuwa ndani yetu kabla Yesu hajarudi.
Uungu.
Sasa hiyo tabia inakujaje? Sikia.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mukijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu.
Kumbe tabia ya Mungu ya kwanza inajengwa na nini? Na imani. Inaitwa nini? Faith. Faith comes by hearing, na hearing by the word of. Kumbe imani inajengwa na the foundation of our faith ambayo ni Biblia. Si ndio? Sasa tunakuwa tujitahidi katika imani, maana imani, unapokubali imani ya Waadventista, unapokubali imani ya nini? Lazima ukubali izae kitu. Unajua kuna watu wako ndani ya kanisa na hawajaizaa tunda hata moja, si ndio? Kuna wimbo tunaimbanga song number 106. Ukitafuta mali unawaza kwa Yesu kwa matendo. Umesikia hiyo wimbo? Stanza moja inasemaje? Nawaza majani tu unatunda kwa Yesu. Kuna watu ndani ya kanisa wanakaa ni Wakristo lakini hawana tu. Lakini Biblia inasema tia katika imani, maana imani inafaa kuzaa kitu fulani. Malizia andiko.
Katika imani yenu
Katika imani yetu inaitwa virtue, yaani utu wema.
tieni na wema.
Yaani ninapokubali imani ya Kikristo, imani ya Waadventista ambayo Kristo ameiweka kwa Biblia, lazima nianze kuwa mtu mwema. Kama nilikuwa mlevi, naanza kugeuka. Kama nilikuwa mwasherati, naanza kuacha uasherati, naanza kuwa na utu wema. Sasa imani inazaa utu wema.
Wema.
Sasa utu wema inafaa kuzaa nini? Maana ninapokuwa ndani ya Kristo maisha imeanza kubadilika, nafaa kuwa na nini? Haya, sikia.
Na katika wema wenu maarifa.
Na katika wema wetu knowledge.
Maarifa.
Tuko pamoja? Kumbe virtue, wema unazaa nini? Knowledge. Hapo ndio unaanza kujua kanisa kumbe liko hivi, injili kumbe iko hivi. Sasa unaanza kuwa na maarifa ya Mungu. Lakini huwezi ukafika maarifa kabla hujapata utu wema na imani yako. By the way, acha niulize, wenye mlikuwa makanisa ya Jumapili, mngejua huu ujumbe wote mmejua saa hizi mkuwe hivi. Hauwezi ukajua kitu chochote kwa Biblia kama uko katika kanisa la Mungu. Hata ung'ang'ane aje, utasumbuka. Niona leo watu wameng'ang'ana sana wakaingia ndani ya kanisa la Mungu wakajua ujumbe wa kweli, sasa wanageukia kanisa walipige. Wanasema hapa wameharibika. So hiyo kweli yote umetoa wapi kama si hapa ndani? Eh? Ukiingia ndani ya kanisa uliingia wakati roho iko vile iko, si ndio? Sasa hivi ndio roho imebadilika, unaona kweli kanisa limeasi. Si ukiingia hiyo roho ilikuwa. Na uliomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nionyeshe kanisa la kweli. Wacha niwaambie watu kitu moja. Unajua mke wako kwa nyumba wazee, kuna mahali mnafikaka hamwezi mkasuluhisha mambo, si ndio? Eh? Swali nakuuliza, mke wa Yesu ndio unaweza msuluhishia mambo?
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria umenielewa. Najua kama mke wako hamwezi mkakuja sometimes in terms, mke wa Yesu ndio utaweza kusuluhisha. Unaona wenye wanang'ang'ana na kanisa kusema hili kanisa sio la Mungu, wana kasoro. Haya. Sasa maarifa inafaa kuzaa nini? Haya, sikia.
Na katika maarifa yenu kiasi.
Lazima tukue na nini?
Temperance.
Hapa ndio ukisoma Biblia inakuonyesha mwanamke unapokuwa ndani ya kanisa la Mungu kuna machukizo Mungu akiangalia anachukizwa nayo. Petro wa kwanza 3:3. Maana maarifa lazima izae ni kuwa na kiasi upate temperance ya kukudhibiti unapojiandaa kumwona Yesu mara ya pili. Tuko pamoja? Knowledge inaanza kufundisha kuwa na kiasi, maana kiasi sio kwa chakula peke yake, hata kwa maongezi yetu vile tunaongea. Tuko pamoja? Petro wa kwanza 3:3.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Wanawake Biblia inasema kujipamba kwetu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje, maliza Mungu akapiga marufuku X, mwanamke asisuke nini?
yaani kusuka nywele.
Nywele. Endelea.
Inasema
Bali uwe utu wa moyoni usioharibika.
na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole,
Maliza. Sasa usio yani saa Mungu anatamani zaidi ya mwanamke kutosuka nywele, ukuwe na roho ya upole, ukuwe mtulivu katika boma yako.
utulivu, iliyo thamani kuu mbele za Mungu.
Maisha.
Maana hivyo ndivyo
Sikia wanawake watakatifu wa Biblia, maana hivyo ndivyo
walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
wanawake watakatifu. Hakuna mtu alisuka nywele, ndio iliwafaa wakaweza kutii waume zao. Malizia ndipo
waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara.
na kutii. Tuko pamoja. Sarai mke wa Abrahamu aliweza kumtii Abrahamu kwa sababu alidhamini mwili wake na akamtumainia Mungu, akaweza kumtii nani?
Ibrahim.
Unajua leo wanawake wengi hatutii wanaume, maana kuna wanaume kwanza wale wa bodaboda wanajua kuambia anti wewe ni mzuri kuliko mwanani.
Mume wako.
By the way, wanaume hawaangalia. Unajua wasichana wengine kanisa wanasema, "Oh, nimekaa miaka mingi sijapata mtu wa kunioa." Angalia vile uko kwanza. Maana mwanaume aangalii uzuri wa nini? Yeremia 4:30, sikia. By the way, watu wanasema ya kwamba nikivaa vizuri nivae nguo refu kama watu wa Wori sitaolewa. Waislamu kwa Waislamu wanaolewa.
Hii kabisa.
Ni wazuri. Tuache kumwambisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikia hiyo.
Inasema na wewe utakapotengwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba kwa mapambo ya dhahabu,
Valentine, sikia. Maana hakuna dhahabu leo, watu wanavaa mabati, plastiki na mbao kwa masikio. Ujapojipamba kwa mapambo ya mabati, plastiki, maana huwezi pata dhahabu, si ndio? Haya, sikia.
Ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, Wanja.
Rudia. Ujapojitia nini? Unajua dunia imeharibika. Haya, sikia.
Inaendelea kusema, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, Wanakudharau, Wanakutafuta roho yako.
Wapenzi wako wanafanya nini? Wanatafuta? Mungu anasema mwanaume atafute roho, sio uzuri wa nje. Hata ukuwe umejirembesha nje aje na hujui kupika ugali na managu, wewe ni mwanamke nyumbani. Halo. Malizia andiko la Mithali 31 ama ni 30?
Mithali 31:30.
So.
Inasema upendeleo udanganya,
Mungu anasema upendeleo unafanya nini?
Unadanganya, na uzuri ni ubatili,
Maliza. Na uzuri ambao tunatafuta ni ubatili.
bali mwanamke
Haya, sikia sasa, bali mwanamke ndiye Mwanamke anayemcha Bwana ndiye anafaa kufanya nini?
amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kusifiwa.
Kusifiwa. Halo, wamama. Sasa tuache wamama kidogo, wanaume.
26.
Wanaume. Halo? Wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia sabato ya kwanza yenye tunaenda kuanza baada ya hii revival, tunafaa kuwa hiyo sabato ya kwanza. Tumeleta revival kwa kanisa la nani? Sisi tulikuwa ndio nuru kwa hili kanisa. Na ndio anasema kitabu kinaitwa Revival. If we expect the whole church to be revived, that time will never come. We need individual revival. Na ianzie katika nyumba zetu, ikuje kanisani. Unajua mama utaongewa kwa wale. Ukisikia Nyumbani kwa gani? Kutoka ama kwa?
Mithali 26.
26. Haya, sawa.
Inasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe.
Mwanadamu anatangaza kila mtu hisani. Kwa kuvaa kwako unajitangaza wewe ni nani? Tuko pamoja? Haya, maliza.
Bali mtu aliye mwaminifu
Mtu aliye mwaminifu kwa Mungu na mumewe,
ni nani awezaye kumpata?
Ni vigumu kupata hawa watu kuisha. Kwa sababu gani? Udunia umeanza kuingia ndani ya kanisa.
Kanisa.
Wanaume ndio. Mwanaume mcha Mungu ambaye anakuja kanisani hufai kunyolewa, maana kuna style sasa hivi kwa wakinyozi inaitwa style ya SDA. Style ya nini?
Ya SDA.
Maana wamama waliona kwanza imetokea Tanzania, wamama wameona watakuwa wananyoa hapa, wanaacha nywele hapa, alafu wananyoa huku kando, si ndio? Haya, sikia wanaume. Ezekieli 5 mstari wa kwanza. Wanaume kidogo. Na nikimalizia hii namalizia hapa, maana temperance ni kubwa. Simupange siku ya afya pia nayo. Unajua tunapanga sana siku ya hizi zingine. Simupange siku ya afya, maana ujumbe wa afya utatusaidia vitu vingi. Si ndio? Haya, sikia.
Inasema nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Mwanaume ujipatie upanga mkali kama
kama wembe wa kinyozi,
mwanaume uende kwa kinyozi, maana kinyozi ilikuwa hata kwa manabii. Tuko pamoja? Upitishe yaani mashine ipite wapi?
Ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Ndugu, unyoe kichwa Na ndevu zako. Na ukinyoa usinyoe nywele na madoido. Wale Walawi 19:27.
Hii 18.
Nafikiri hizi mambo tutazungumzia sana sababu tutakuwa wengi, si ndio? Haya, sikia.
Inasema usinyoe ndege pembe za vichwani,
Usinyoe ndege. Unajua leo vijana wananyoa kama jogoo ya gredi. Nywele hapa tu inasimama kama. Usinyoe ndege pembe za vichwani vyenu.
Wala Usiharibu pembe za ndevu zenu.
Usiharibu. Mungu akapiga marufuku akaweka X. Ndiye akaambia pia wanawake kwa wanaume. Mwanaume ananyoa nywele na anakata kucha. Mwanamke ana maintain nywele yake na anakata kucha. Watu waliopatikana kwa Biblia wakiwa na kucha refu ni akina Nebukadneza waliopagawa wakiwa wenda wazimu. Mungu alisema kwa Biblia mwanamke na kwa mwanaume akate Leo tunaenda kununua mpaka kucha, tunaweka rangi na tunaweka.
makucha.
Sikia Deuteronomy 21:12. Tumekuja kutafuta revival.
Inasema ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, Naye atanyoa kichwa na akate kucha.
Maliza. Anyoe kichwa Mungu akasema watu wanyoe kichwa kama ni mwanaume na ukate Mwanamke umaintain nywele na ukate nini?
Kucha. Kucha.
Kucha sio kucha kanisani, kucha zimesimama hivi kama za Nebukadneza ambao wakati alikuwa mwenda wazimu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuanze kutrain pia watoto wetu. Hiyo ndio Biblia msingi imani. Halo. Lakini hizo vitu zingine wa mama, jinsi ya kumaintain nywele iko nini unaweza tumia. Maana leo nabii unaposoma kitabu kinaitwa HL Healthy Living page 189 inasema many are ignorantly eating their health by use of cosmetics. When they become eaten, they enter through the holes of skin. Many lives have been sacrificed by this means alone. Sasa chenye unafaa kuweka kwa ngozi yako, maana inaingia kwa damu, ni chenye unaweza kula kwa mdomo. Sasa jiulize, mafuta yenye unajipaka unaweza kula kwa mdomo? Maana inapoingia katika skin inaenda kuleta madhara katika mwili. Halo. Nafikiria tumalizia hapa. Temperance pia kwa maongezi, kila neno lisilo na maana unaenda kutoa hesabu Yesu akirudi. Matthew 12:36.
Inasema
Kila neno lisilo na maana Yesu akirudi. Wacha leo kanisani, kila mahali tukiongea, badala tuongee maneno itajenga watu wa urithi ufalme wa Mungu, tuko pale tunaongea kuhusu Azimio na nini? Ndio kuna jamaa alifukuza mpaka mke wake maana asupport Azimio nyumbani. Mathayo 12:36.
Inasema basi inawaambia kila neno lisilo la maana
Kila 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 neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake, hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kuna siku ya kutoa nini? Hesabu vibaya. So kiasi inafaa kuzaa nini? Tumalizie hapa tuende bila na maana.
Inasema na katika kiasi chenu
Na katika kiasi Inaitwa patience of the saints.
saburi.
Najua Revelation 14:12 inasema hapa niko kwenye subira ya watakatifu, hawa washikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nini? Sasa ili niweze kuwa mwenye subira, nimekubali imani ya Yesu, nimeanza kuzaa utu wema, nimeanza kuwa na maarifa, kiasi ndio izae subira ya watakatifu.
Na bado hujakaribia kufika mbinguni, hatua kiasi inafaa, subira inafaa kuzaa nini?
Na katika saburi yenu utauwa.
Inaitwa godliness. Tunaona inakaribia sana kuwa kama Yesu, tabia ya uungu inaanza kudhihirika. Na katika utauwa upendo,
Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu.
Inaitwa brotherly kindness. Wacha leo tuko kanisani moja, tuna imani moja, lakini kuna watu leo hata kanisani hawezi salimiana. Kuna mahali kwa kasoro hiyo daraja imani ukosa. Tuko pamoja? Maana unaposema leo unampenda Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naanza kukumbuka, je, uko na imani ya Yesu ambayo ni sadaka yako umekubali? Ya pili, umekuwa na utu wema, ulikuwa mlevi, ukikuangalia umebadilika. So hiyo ndio daraja. Maana upendo wa ndugu kwa ndugu unafaa kuzaa nini? Malizia.
Inasema na katika upendano wa ndugu upendo,
yaani love. Umesikia love ni namba Number 8.
8.
That means kabla nifikie upendo venye nasema nampenda Yesu, kuna daraja ngapi? Saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapoimba safari ya wana Israeli, tunafaa kuwa tunaimba safari ya Waadventista. Maana Israeli wa kiroho ni sisi. Tukoje? Tuko? Mungu akasema, namalizia na hili andiko. Amekumbuka Psalms kwa haraka mtumishi. Psalms 103 verse number 14 na uruke Psalms 104 verse number 14. Mungu anakumbuka wewe aliyekuumba ni mavumbi. Wewe ni nini?
Mavumbi.
Soma kwa haraka.
Inasema, kwa maana yeye anatujua umbo letu.
Mungu anajua umbo letu Waadventista.
Na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Mungu amekumbuka sisi ni mavumbi.
Mavumbi.
Sasa mavumbi ya kule ni Psalms 104 verse number 14.
Huyamesha majani kwa makundi.
Mungu amemeesha majani, napier grass, kwa makundi kuliwa na wanyama kama ng'ombe
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Na mboga kwa matumizi ya nani?
Ya mwanadamu.
Sasa ili mavumbi
ili atoe chakula katika nchi.
Kumbe Mungu amesema utoe chakula katika nini? Nchi. Yenye unapanda unamea ndio unakula. Maana wewe ni mavumbi. Mavumbi. Nafikiria siku ya afya itakuja. Tuko pamoja? Wacha niende pillar number 5. Pillar number mumalizia, nataka kwenda pillar number 5 kwa haraka na 6 na 7 tumalize. Pillar number 5. Tumeona pillar number 4 ilikuwa ni health message. Pillar number 5 iliyopatiana kwa kanisa. Nimeguzia health tu kwa juu juu ili uweze kuelewa usije ukapotea huko. Unaweza ongezea hili andiko uende usome nyumbani. Kwa sababu ya dhambi iliyoko duniani, magonjwa imekuwa mingi duniani. Wanyama walio duniani, they are not safe for us to consume. Ndio naona tutakapokuja kusoma Friday, tutakuja kuona vizuri serikali za dunia zimeharibu mpaka hao wanyama, maana unataka kutupunguza tukue wachache. Hata usome hili andiko nyumbani. Leviticus 26:22, Leviticus 26:22, na usome kitabu kinaitwa Hosea chapter 4 verses number 1 to 3. Maana hata samaki wanaenda kuondolewa hivi karibuni. Ndege wa angani, enda usome haya maandiko mawili, tafakari. Niruhusu niingie kwa pillar number 5. Inaitwa Three Angels Message. Ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Psalms, twende Psalms. Psalms 128 verses number 1 inaitwa a pathway ama pillar yenye Mungu alipatia kanisa lake. Zaburi 128 mstari wa kwanza. Kwa haraka maana.
Ni heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri kila mtu, blessed is he that feareth the Lord,
aendaye katika njia yake.
Kumbe kumcha Bwana, ujumbe wa malaika wa kwanza unaitwa ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri
hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasema,
kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Huyo malaika anasema, fear God and give him glory, for the hour of judgment has done what?
Has come.
Ujumbe wa malaika wa kwanza unatuonyesha jinsi ya kumcha Bwana na kumtukuza, maana kuna hukumu leo inaendelea mbinguni, ilianza mwaka wa 1814, imeanzia kwa waliokufa kutoka Adam, i commence to the living. Unaweza hukumiwa ukiwa hai. Tuko pamoja? Halo? Maana ukiendelea kutenda dhambi, unajua ni dhambi, unaendelea kutenda dhambi.
Ambapo umekufuru roho, utakuwa ushajisaidia hiyo destiny. Waibrania 10:26. Ndio tuangalie ujumbe uliingia lini sasa.
Inasema 10:26.
Sawa.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Haibaki tena dhabihu. Ukijua kweli na unaendelea kuvunja, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Unajifungia, una make your own judgment huko wa why. Twende kitabu kinaitwa Early Writing 3 of 4 paragraph 1. Tunaangalia pillar number 5 inaitwa Three Angels Message. Pillar number inasema close of the second angel's message, while we understand clearly that the messages of the first, second and third angel's message that have their application today. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu inatumika, yani ina umuhimu sana katika maisha yetu kipindi cha mwisho. Inasema hivi, we recognize also that in the initial proclamation, the sounding of the first angel's message with a declaration that the hour of judgment is come is linked with the proclamation of the expected advent of Christ in the year 1830 to 1840. Ujumbe wa malaika wa kwanza tunaandikanga 1 a.m. First angel's what?
Message.
Message ilianza kusomwa kutoka mwaka wa 1798, mwaka wa 1719, lakini ilipofika mwaka wa 1830 to 1840 ndio ilianza kuhubiriwa. Inaitwa First Angel's Message, ikaanza kuhubiriwa mwaka wa 18 what? Inaitwa Proclamation of the First Angel's Message. Ilianza kusoma 1798, lakini kutoka 1890 to 1840 Daniel anasema ndio ilianza kuhubiriwa, watu wakiambiwa mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja, Yesu anarudi duniani mwaka wa 1840.
4.
1844 ndio hii inaitwa First Angel's Message, ujumbe wa malaika wa kwanza ukaingia kutoka 1798 mpaka 1840. Unaona 1840 ndio ikakuwa proclaim, ikaanza kuhubiriwa. Ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza. Tunaona kanisa Mungu alikuwa analikia utaratibu wake. Ndio unaona inapofika mwaka wa 1842, sasa sikia. Inapofika 1842 inahubiriwa 2 a.m. Second Angel's Message mwaka wa 1842 ambayo inasema Revelation chapter 14, Revelation 14, the second angel's message. Verses number 8 inasema na mwingine
Inasema na kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
anahubiria dunia akisema foreign, foreign is what? Babylon. Tuko pamoja? Umeanguka, umeanguka Babeli mji.
mji ule ulio mkubwa.
Unajua Babylon is a city, lakini kanisa la Mungu is a city also, is a city of refuge. Babylon is a foreign city. The church of God is a city of what?
Refuge.
Mnakumbuka hiyo lesson tulisoma ilikuwa ya wiki ile nyingine. Tuko pamoja? Mnakumbuka hiyo tena? Hello? So 1840, najua nagusia hizi nikipita, tutakuja kusoma the three angels message. Are we together? Ikaanza kuhubiriwa 1842, lakini inapofika 1844, 18 what? 2 3 a.m. That angel's message ikaanza kuhubiriwa mwaka wa 1844, na hapo ndio tunapata October 22, 1844, the Great Disappointment. Revelation chapter 14 verses number 9 to 11. Soma.
Inasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu yule mnyama na sanamu yake, akaipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Safi. Hadi. Huyo. Ngoja kidogo. Mmemaliza na hapa kuandika? Nataka kupiga hatua kwa haraka maana naona muda inasonga. Mmemaliza na hapa? Are you finished? Haya, angalia. Ilipofika mwaka wa 1844, ujumbe wa malaika watatu ukaanza kuhubiriwa. Anasema if any man worships the beast, tuko pamoja? Mtu awaye yote akimsujudu nani?
Mnyama.
Mnyama, akisujudu sanamu ya mnyama, image of the beast. Na ya tatu,
Na kuipokea chapa.
Na kupokea mark of the beast.
Then kuna ya nne inaitwa number of his name. Tuko pamoja? Ndio nasikia mjumbe malaika wa pili anasema Babeli imeanguka. Malaika wa pili anasema usiingie kwa ibada ya mnyama. Tuko pamoja? Mnyama ni serikali, Danieli 7:17. Sasa hii ni serikali gani ambayo tunaona dhidi yake? Maana ndio hivi karibuni imeanza kuharibu uchumi wa dunia. Ukisoma Daniel 7 verses number 7 aliona serikali ya ile mnyama wa nne ambaye ataharibu dunia kiasi cha kusababisha watu na kukanyaga mabaki kwa miguu Ndio unaona sasa imeanza kuharibu uchumi wa dunia mzima mpaka nchi yetu tunalia.
yake.
Ndio hii serikali, na ndio serikali ya mwisho inatunga historia ya dunia. Huyu mnyama ni serikali gani? Kwa haraka haraka tunapoenda. Huyu mnyama ni serikali gani? Waadventista. Maana huyu mnyama ako Revelation 13 verses number 1.